Kenya. Tunataka madaktari wetu wajengwe, hiyo hospitali jengwe hapa Mount Kenya, mahali pa kutrain hao madaktari. Yes, hiyo ugonjwa ikikuja, hao madaktari wakishapewa dawa wanachukua mtu mmoja pale, wanatest nayo kama inafanya. Mchukue Rigathi Gachagua, mtest nayo, mna test nayo Ebola, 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 Ebola. Mr. Speaker, na mkitaka kutest nayo mtu, chukua mtu mwenye ako na tumbo kubwa, ukidunga sindano hapa inamuua nusu iui huku. Speaker, Ebola ijengwe hospitali hapa Mount Kenya, na mtu wa Ebola dawa ikishatoka kama wazungu naonanga wana test kwa panya, kwa sababu population ya Italy ni kidogo. Umejua wazungu wako wachache, sisi Kenya tuko wengi. Mada ya kwanza Speaker, mada ya kwanza Speaker, kitu ambayo inanibo nime oya nani Jalango, okay, mia time Speaker, mada ya kwanza ni hii mada ati watoto wanachoma mashule. Speaker, hiyo ni mada mzuri sana, na hiyo mada inafaa watu wenye wako na watoto kama sisi ndio tu discuss, wenye wanajua mambo ya education. Mr. Speaker, watoto sasa wanachoma mashule kwa sababu ya background mahali wametoka. Mr. Speaker, mtu hajasoma kuanzia tangu azaliwe hadi akakuwa mkubwa kama wewe, amezaa mtoto, baba ajui importance ya education, mama ajui, pia ameoa mwenye hajasoma. Mtoto pia anaenda kuchoma shule kwa sababu anaona baba yangu hajasoma, mama yangu hajasoma, sasa anaenda kuchoma shule. Sasa mimi nataka kuambia Minister of Education ya kwamba hao wenye wanaibianga watu mtihani hapa, ya kwamba mtu hajawahi soma hata hajui kuandika jina yake, alafu anaenda anajaza form, anaenda kufanya mtihani, alafu anaambiwa atampata 401 marks. Hao watu wakufie jela. Hao ndio wanatuletea hii shida, Speaker. Hao ndio wanatuletea hii shida. Education ni kitu important. Mr. Speaker, nataka kuingilia hii mada ya Ebola. Mr. Speaker, hii ni kitu ya maana, hiyo kitu kujengwa hapa Kenya. Kwa sababu gani? Tukulikuwa na corona. Corona iliua watu wengi Kenya kwa sababu
Order. Hakuna kesi ya Ebola hapa.
Hii ya kwanza nani alileta ya kwamba Ruto ametoroka Kenya, ameenda nje kwa sababu
Order, members.
Yes.
Nafikiria mulisikia the way niliframe hiyo mada. Nafikiria mulisikia. Si venye anaileta. Nilisema Ruto wameleta mambo ya Ebola.
Yes.
Wameleta mambo sijui. Sasa wanauliza.
Yes.
Ruto anajaribu kuepa hii maneno ili budget isisomwe.
Yes. Yes, sasa ndio nasema mimi kwangu, umejua siwezi sema venye nataka. Mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto sahii ameenda nje. Na watu wengine watasema ati Ruto ameepa hiyo mambo ya Ebola, wengine wanasema ameepa financial bill. Financial bill Ruto hana nayo shida kwa sababu Jaluo ndiye akwa budget. Ni anaandika, ndiye anatoa pesa. Mahali Jaluo yako hiyo kitu iko sawa. Speaker, mimi nataka tu kuongelea mambo ya Ebola. Hapa kwa Ebola, Speaker, hapa kwa Ebola ndio kuna maneno. Hiyo kitu ijengwe hapa Kenya haraka sana. Kwa sababu hii mambo ya corona iliua Wakenya kwa sababu hatukuwa tumejipanga. Sasa tunataka hizo mani hizi zijengwe hapa Kenya, madaktari wajifunze jinsi ya kuzuia Ebola. Ndio wewe ukishikwa na Ebola upate kusaidiwa. Wewe hutaki hiyo kitu ijengwe na hauna kazi. Ebola itakuua. Ebola itakuua. Kwa hivyo Speaker, hii Kenya tuko na watu wenye wanafanya bure. Wenye hiyo Ebola ikikuja hapa Kenya, tunataka madaktari wetu wajengwe, hiyo hospitali jengwe hapa Mount Kenya, mahali pa kutrain hao madaktari. Yes, hiyo ugonjwa ikikuja, hao madaktari wakishapewa dawa wanachukua mtu mmoja pale, wanatest nayo kama inafanya. Mchukue Rigathi Gachagua, mtest nayo, mna test nayo Ebola, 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 Ebola. Mr. Speaker, na mkitaka kutest nayo mtu, chukua mtu mwenye ako na tumbo kubwa, ukidunga sindano hapa inamuua nusu iui huku. Speaker, Ebola ijengwe hospitali hapa Mount Kenya, na mtu wa Ebola dawa ikishatoka kama wazungu naonanga wana test kwa panya, kwa sababu population ya Italy ni kidogo. Umejua wazungu wako wachache, sisi Kenya tuko wengi. Kama hao wanafanya nini? Chukua moja, test na Ebola. Hii inafanya nini hapa hii? Hii yote hii. William Samoei Ruto, hii mtu hajawahi nunua hata sweet tangu asubuhi. Ushuru ya huyu mtu unapata aje? Test na huyu mtu wa Ebola. Huyu huyu. Huyu amesimama huyu. Kwa hivyo Speaker, watu wa kutest na Ebola Ni kama hawa Speaker. Mr. Speaker, nikimalizia mada ya Kisumu. Speaker, nikimalizia mada ya Kisumu. Nimesikia mtu amekuja hapa na bagi imekaa kama bagi ya kubeba mafi kando yake. Anasema ati watu walibebwa na tingatinga. Speaker, nataka kusema hivi, wakati Raila alikuwa uhai, alikuwa akienda na Mombasa rally, tulikuwa tunamfuata huko. Tulikuwa tunabebwa. Tulikuwa tunabebwa. Saa hii Wajaluo kwa serikali, rally ikienda Kisumu, Ruto alilipia Prado inibebe kama sapota yake. Wewe inakuuma na nini? Wewe mtu wa Mount Kenya unapiga kelele hapo ati Nywele Sosa alienda rally. Wewe amuka Muthurwa, pesa yako nataka inibebe. Speaker, wacha nikupe tu hii. Speaker, sungeniwachia.
Announce tu, eh.